Are you ready for today? Tunaendelea na somo letu, niko pamoja na wewe. Katika vitu ambavyo uwe na uhakika navyo katika huu mwezi wa 10, kuwa na uhakika kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Anamwambia Yeremia kwenye Yeremia 1:5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu anamwambia Yeremia, nadhani tulikaa sana last week, si ndio? Before what? Before you were born, eh? Kabla hujazaliwa, kabla hujaja duniani, nilikutengeneza, nilikushape. I formed you, I shaped you. Nilikuumba, nilikutengeneza. Manake tayari huyu mtoto, huyu mtu anapokuja, kitu kinapozaliwa kwake, usikione kitu kinaelea, tayari Mungu amekitengeneza. Usimuone mtu jinsi alivyo, tayari kwenye ulimwengu wa roho huyo mtu amekuwa shaped kuwa jinsi alivyo. Na ukiendelea mstari wa 6, Yeremia anasema lakini mimi ni mtoto sitaweza. Mungu akasema hapana, usiseme mimi ni mtoto. Lakini napenda mstari wa 7, Mungu anapokazia anamwambia hivi Yeremia, anamwambia lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda. Wekea mstari, utakwenda. Kuna kwenda ambapo sio sisi tunapofanya, tunapotaka. Kuna kwenda kwa sababu Mungu anataka sisi tuweze kwenda. I shall send you. Nitakutuma, nitakuagiza, nitakuambia wapi unapotakiwa kwenda. Kwa hiyo Mungu anapokuwa na wewe, Mungu anapotembea na wewe, katika kitu ambacho unatakiwa kuwa assured nacho ni kwamba haujipeleki mwenyewe, ila Mungu anakupeleka. Ukiona umekuja Dodoma, jua kwamba sio bosi wako aliyekuleta. Ukijiona uko Reality Dodoma, nataka nikwambie sio kwa nguvu zako. Kutoka nyumbani kwako mpaka Reality kuna makanisa zaidi ya 50. Kwa nini hujaingia hata la pili? Kwa nini hujaingia la tatu? Na sio kwamba sio watumishi wa Mungu. Ni watumishi wa Mungu. Lakini Mungu anasema nitakutuma, utakwenda. Kuna kwenda ambapo Mungu anataka uende. Na kwa sababu unakwenda, kinachofanyika kama Mungu amekwambia kwenda, mazingira hayata define nini Mungu anataka kufanya, ila Mungu atadefine kile anachotaka kufanya. Mazingira hayawezi kukusababisha ukavutiwa ama usivutiwe, ila Mungu ndiye anayetaka. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupeleka kwenye mazingira ambayo kwa macho yako sio mazuri. Mungu anaweza akakupeleka kwa watu ambao kwa macho yako sio wazuri, na wengine hawajaokoka, wengine hawamtaki kabisa Kristo. Lakini kama una neno la kwenda, nenda. Mungu anamwambia Abraham, toka kwenye nyumba ya baba yako na mama yako, toka kwa ndugu zako, toka kwa watu wako, nenda kule ambapo unataka uende. Abraham hajui anakwenda wapi, lakini ana neno la kwenda. Na wewe mwezi huu wa 10, Mungu anapokutuma kwenda, inuka nenda. Mungu akisema fanya, inuka fanya. Kwa sababu ni ukiwa na assurance ya neno la Mungu, mengine yote yatatii neno ambalo Mungu amelisema. Sijui kama naeleweka. Kila kitu unachokiona hapa duniani ni roho. Na ili uweze kuwa na nguvu na chochote, ni lazima uwe na nguvu ya kiroho ambayo inaweza ikazimisha vitu ambavyo viko hapa duniani. Kwa hiyo Mungu akikwambia nenda Dar es Salaam, usiwaze sina ndugu, hapana. Wewe nenda, kwa sababu neno la Mungu ni sheria katika ulimwengu wa roho. Akisema ndio ni ndio, akisema hapana ni hapana. Am I speaking to someone here? Mungu anamwambia Yeremia, maana utakwenda kwa kila mtu. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yeremia, sijakutuma kwa ajili ya miti, sijakutuma kwa ajili ya milima, sijakutuma kwenye kilimo, nimekutuma kwa watu. Kwa hiyo Mungu anapokuambia kwenda, Mungu kuna vitu ameviandaa kwa ajili yako. Kuna wengine Mungu amewaambia waende kwenye biashara, nenda kwenye biashara. Kuna wengine Mungu amewaambia nendeni kwenye huduma, nenda kwenye nini? Kwenye huduma. Kuna wengine Mungu amewaambia nendeni kazini, hakikisha unafanya kazi.
kwa nguvu zako zote, kwa sababu hapo ndipo ambapo kuna neno la Mungu kwako. Mungu anamwambia Yeremia, nitakutuma kwa kila mtu. Kwa hiyo ni ngumu sana ukamwona Yeremia analima, kwa sababu neno la kulima sio la kwake, hajaambiwa kwenda. Yeremia hajatumwa kuwa mvuvi, hana neno la uvuvi. Yeremia hajatumwa kuwa nani? Kuwa kinyozi. Yeremia hajatumwa kuwa mwanasiasa. Yeremia ametumwa kusema, ametumwa kutabiri, ametumwa kuonya. Hakikisha kwenye kila unachokifanya ndugu yangu, una neno la Mungu linalokuambia nenda. Wapendwa, mazingira yanaweza yakakubana, lakini ukiwa na neno nenda, wewe nenda. Mazingira yanaweza yakakataa, lakini akikwambia nenda, nenda. Mazingira yanaweza yakakufukuza, lakini kama una neno la kusema nenda, nenda. Na ngoja nikwambie, watu wenye neno la Mungu siku zote wanapoanza mazingira yanawakataga. Kwa sababu adui anajua hapa ndipo kwenye neema yako. Anakuonyesha kama vile kuna ugumu, kama Mungu hajasema na wewe. Nataka nikwambie, yeyote mwenye neno la Mungu, vitu vinapoanza haviwagi virahisi. Lakini nataka nikwambie, just a matter of time, vitu vitaanza kubadilika. Na ni kama wewe ninavyokuambia, kwa sababu uko chini ya mamlaka ya madhabahu hii, uko chini kwa huyu Yesu tunayemwabudu, uko chini ya mafuta ambayo Mungu amenipa ya kukufundisha. Utaanza kuona kwamba popote unapoingiza nyayo zako hautakosea. Mazingira yanaweza yakawa sio mazuri, lakini nataka nikwambie, kama umeingiza mguu wako lazima Jordan iachie. Kuna tofauti ya Musa na Yoshua walivyokuwa wanatembea. Musa alitembea na fimbo, lakini Yoshua alitembea na neno la Mungu. Mungu anamwambia Musa, songa mbele. Musa anasema, ninasongaje mbele, kuna bahari? Alikuwa analisikia neno la Mungu, lakini hataki kuamini Mungu anachokumwambia. Nataka nikwambie, muujiza wa kutembea juu ya maji haukutakiwa kuwa wa Yesu wa kwanza. Watu wa kwanza watakiwa kutembea kwenye ile maji watakiwa wana wa Israeli. Kama Musa angetii akatembea, mimi nataka nikwambie kuna kitu kingetokea. Lakini Mungu akamwona Musa haelewi, akasema, aha, nilimuonyesha fimbo, ngoja niitumie tena fimbo, kwa sababu yupo tayari kuiamini fimbo kuliko kuliamini neno ninalomwambia. Muujiza ambao Mungu ametembea na wewe mwaka jana sio muujiza ambao Mungu anatembea na wewe mwaka huu. Na muujiza ambao Mungu anatembea na wewe mwaka huu sio muujiza ambao Mungu anatembea nao mwaka kesho. Kitu alichokifanya mwaka jana, sema hiko kilikuwa cha mwaka jana. Kuna neema ya kutembea nayo mwaka huu. Kuna neema ya kutembea nayo mwaka kesho kutwa. Na mimi ninatabiri juu yako. Ninatabiri juu yako. Neno la Mungu likisema fanya, anza. Usiangalie mazingira yanakutoa kiasi gani. Usiangalie marafiki wanakukataa kiasi gani. Neno la kuanza likawe ni sheria kwenye maisha yako. Yoshua aliposikia neno hakutaka kuargue na Mungu. Akawaambia tu, twendeni Jordan. Akasema nyayo za makuhani zitakapogusa mto Jordan, na ule mto unajaa sana, maji yake yana nguvu sana, maji yataweka vichuguu, alafu wana wa Israeli tutapita. Humuoni Yoshua akitumia jiwe, humuoni Yoshua akitumia fimbo, unamwona Yoshua akiliamini neno la Bwana. Mchana wa leo nataka ukiondoka mahali hapa, amini neno la Bwana kwamba Bwana yuko pamoja na mimi. Katika hii kazi Bwana yuko pamoja na mimi. Katika hii ndoa Bwana yuko pamoja na mimi. Katika hii biashara Bwana yuko pamoja na mimi. Katika hii huduma Bwana yuko pamoja na mimi. Atakuwa na mimi mpaka ukamilifu wa dahari. Akamwambia nenda kwa kila mtu nitakaye kuagiza. Anaendelea sema, anasema utasema kila neno nitakalo kuamuru. Neno amuri ni command. Nitakuamuru ukiseme. Kwa hiyo unapomuona Yeremia anatamka, sio yeye, Mungu amelikomandi hilo neno. Ogopa mtu ambaye Mungu amempa mamlaka ya kila neno analolisema. Kuna muda mwingine mtu anaongea neno lake, lakini kwa sababu amepewa mamlaka linakuwa sheria. Na kuna muda mwingine Mungu anatumia kinywa chake kuongea. Naomba unielewe vizuri. Sio kila neno mtu analoongea ni Mungu amempa. Narudia tena. Sio kila neno mtu analoongea ni Mungu amesema liongee. Kuna muda mtu mwenyewe kwa sababu anajua ana mamlaka analiongea neno, sio kwa sababu Mungu amesema, ni kwa sababu Mungu amempa mamlaka.
Ninaeleweka? Na kuna muda Mungu anaongea yeye. Yeye. Ngoja nikwambie, wakati Elia anasema mvua haitanyesha, sio Mungu alisema. Elia yeye alisema. Na ndio maana Elia kutoa muda mpaka Mungu akasema, miaka hii mitatu yatosha. Elia, hemu litengue tena neno lako. Na ngoja nikwambie, Mungu akikupa mamlaka amekupa, hata yeye hana uwezo wa kuyachukua. Ndio maana Yesu anasema nimewapa mamlaka. Hakuna sema anasema ninachukua mamlaka. Mungu akikuamini akakupa mamlaka, inakuwa ya kwako forever. Anasema nimekupa mamlaka. Kila neno utakalolisema Yeremia litatokea. Neno lolote utakalolitamka litatokea. Ngoja nikwambie mpendwa, kama wewe ni mkulima, jua kabisa una nguvu na mamlaka, una neno kwenye hiyo ardhi. Kama ardhi inatoa mapoza, isemeshe hiyo ardhi, kwa sababu una mamlaka ya kusemesha. Kama ni mfanyabiashara, unaona biashara haiendi sawa, jua nikwambie kwamba Mungu amekutuma kwenye biashara, na Mungu akikutuma kitu anachofanya anakupa mamlaka juu ya hiko kitu unachokiendea. Unatakiwa uondoke kwamba Mungu yuko pamoja na mimi, Mungu amenipa mamlaka, nina uwezo wa kuitamkia biashara yangu. Vitu haviendi, simama asubuhi, weka vitu vyako vipangie, unaanza kuvisemesha, kwa sababu vina masikio na vinasikia, kwa sababu ni roho iko juu yake. Kama Yesu anatamani kula mtini hautoi matunda, anausemesha mtini na unasikia. Sembuse kiatu unachouza, uza. Hivi usa uza. Usa ya wapi? Usa ni Wachaga? Ndo anasema usa. Wana Wachaga haona uza, unausa. Kwa hiyo nimeathirika na mama yangu. Mama, unanisikia popote ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekuagiza, amekupa hiyo mamlaka, semesha. Wapendwa ambao mpo kwenye ndoa, ndoa haiendi, semesha ndoa. Andika pale, Godfrey nimemuoa Mariamu. Msemeshe Mariamu akiwa pale kwenye karatasi yako. Amelala na koloma, wewe mwambie koloma vizuri, lakini nasemesha roho yako hapa. Ili jina limebeba roho yako. Wewe Mariamu utanitii, utaosha vyombo, utafua nguo, utanipikia wali, utaweka kachumbari. Semesha. Nilitegemea mama nikiongea hivi unakuja kutapu. Wewe baba, huyo mama ni kibu, nani wewe mama, huyo baba aeleweke. Sikiza, ni kwa usishindane naye. Huu ni mwili kama jiwe, lakini tu ni kwa sababu ya roho. Semesha roho yake, izungumzishe roho yake. Unaiandika kwa herufi. Unajua kila herufi ni roho pale inatamka. Jina lako limebeba hatima yako, imebeba destiny yako, na jina lako ni herufi. Tamka zile herufi, zitamkie zile herufi. M na kusemesha, A na kusemesha, R na kusemesha, I na kusemesha, A na kusemesha, M na kusemesha. Kuna watu hata wapenzi wenu hamjui herufi zao zinaanzaje. Bwana akusaidie popote ulipo. Akasema nenda, kwa sababu nimekucommand, nimekupa mamlaka. Na Yeremia alipoanza kwenda, hey, ngoja nikwambie vitu havikuwa rahisi. Chochote ambacho kina nguvu ya Mungu, kina neno la Mungu, nataka nikwambie mwanzoni adui anataka kukuprove kwamba huyo sio Mungu uliyemsikia. Na kuna muda mwingine mpaka unaiona mauti, lakini nataka nikwambie shikilia neno la nani? Sio kama naeleweka. Kama unanielewa, mnyosha mkono wako. Tunaanza kuingia. Muda mwingine Mungu akisema mazingira yanakataa wewe. Muulizeni mke wangu. Wakati Mungu ametuambia tuje Dodoma. Kuna siku nikamwambia mke wangu tunarudi. Hapa tukae. Mambo yalikuwa nini? Magumu. Kina Penzira ni shahidi kuanzia mwaka 2019. Mambo hayakuwa mepesi. Mama mmoja mnakumbuka, kamati inajichanga kweli kweli. Mambo hayakuwa mepesi. Kuna muda tunasema hivi, ni Mungu nimekusikia vizuri ama zilikuwa tu ni hisia zangu? Nataka nikwambie you are on the right track. Kuna muda Mungu anaviruhusu kuondoa ego ndani yetu. Sio kama naeleweka. Kuna muda Mungu anaruhusu njia fulani isiwe nyepesi kuondoa, kusema hizi ni akili zangu, ni kwa sababu nina watu, ni kwa sababu nina connection, ni kwa sababu fulani ni mjomba wangu. Sikiliza, Mungu hataki kushirikiana utukufu wake na yeyote.
Upite ili ukija kuchomoza useme hakika yeye ni Ebeneza, hata sasa ametusaidia. Haiwagi rahisi. Na ngoja nikwambie, Mungu anapenda sifa kuliko mwanadamu anavyopenda sifa. Yaani wakati wewe unapenda sifa, nataka nikwambie hiyo ni asili ya baba yako. Baba yako anapenda sifa zaidi. Kuna tofauti ya sifa na kiburi. Halo? Kuna utofauti wa sifa na kiburi. Mungu hapendi kiburi, ila Mungu anapenda sifa kwa sababu yeye ni Mungu wa nini? Wa sifa. Sifa hatoi yule mtu. Sifa wanatoaga watu baada ya kuona kuna kitu cha tofauti ambacho wao hawana. Wanaanza kuappreciate. Wakianza kuappreciate wanaanza kuzisema sifa. Na ngoja nikwambie, sifa haiji mpaka kuna kitu cha tofauti kimezaliwa ndani yako. Unanielewa? Unanielewa? Ukizoea kuvaa nguo zile zile kila siku, watu hawatakusifia. Siku ukija na kiwalo kimoja kikali, unanukia vizuri, watu watasema ase, unanukia vizuri. Hiyo ni sifa. Ni kwa sababu kuna kitu umekifanya cha tofauti na mazoea yao. Mungu anaweza karuhusu njia ngumu ili mwisho Mungu ajichukulie sifa. Unanielewa? Yeremia alipoanza kuongea habari za Mungu na Mungu amempa mamlaka, watu walianza kumpinga. Haikuwa rahisi kama ambavyo yeye alisema. Ndio maana kuna muda alisema, Mungu mimi ni mtoto. Mungu akasema shut up. Wewe sio nani? Sio mtoto. Yeyote anayepewa mamlaka na Mungu kwenye ulimwengu wa roho sio mtoto. Unaelewa? Utoto kwenye ulimwengu wa roho sio umri. Utoto kwenye ulimwengu wa roho ni maturity. The way you get the revelation of the Christ, you get the maturity. Unanielewa? Una machua pale ambapo unapata ufunuo kuhusu Yesu. Kila siku unapopata ufunuo kuhusu Yesu kuna level unaongezeka. Unapokuwa unaongezeka level, kuna aina ya mamlaka inakuwa attracted na wewe kwa sababu una ufunuo wa Yesu. Mnanielewa? Usipopata ufunuo wa neno la Mungu, kuna aina ya mamlaka haiwezi kuja kwa sababu ufunuo wako kuhusu nguvu za Mungu ni ndogo. Na kadri ambavyo kila siku unampata Yesu na ufunuo unazidi kuongezeka kwako, kuna aina ya mamlaka inaongezeka. So utoto inategemea aina ya Yesu alivyojifunua ndani yako ni kwa kiwango gani. Ndipo tunaposema huyu ni mtoto kiroho au kijana au mtu mzima. Mungu anamwambia Yeremia, usiseme kwa sababu nimeshalifunua neno langu kwako kwamba wewe ni nabii wa mataifa, nimeliweka neno lako juu yako, yeyote utakayemsemesha kitatokea. Wewe sio mtoto tena. Ni kwa sababu tayari umefunuliwa neno la Mungu. Kuna muda ikabidi aanze kuambia wana wa Yuda kuondoka Yuda kwa sababu mfalme wa Shamu anakuja, lakini watu hawakumuelewa. Walipoanza kumkatalia, huyu jamaa alikuwa akiongea anakaa kimya. Lakini kuna vitu vinatokea. Hebu nifunulie mlango wa 38. Mlango wa 38. Alipoanza kuongea Yeremia, hakuwa anaongea kwa makundi fulani ya watu. Yeremia anaongea kwa yeyote. Mungu amemwambia hivi, nitakutuma kwa watu. Hakusema nitakutuma kwa maskini, hakusema kwa tajiri, hakusema kwa mfanyabiashara. Yeyote ambaye ana mwili ni mtu, Yeremia ametumwa kwake. Kwa hiyo kuna siku Yeremia anaongea na watu, kuna siku anaongea na viongozi, kuna siku anaongea na wafanyabiashara, kuna siku anaongea na wakulima. Mungu amemtuma kwa watu. Kama Mungu hajakutuma sehemu, usijiingize, kwa sababu hiyo vita ndugu yangu itakuwa ni kubwa. By the way, sio kila vita ni ya kwako. Unanielewa? I say, aro. Aro. Ngoja nikwambie, kama wewe umeokoka lakini Mungu hajasema uiokoe familia yako, usishindane na mizimu ya kwenu, kwa sababu itakubabua. Hujapandwa ushindane na nini? Na mizimu ya kwenu. Kama Mungu amekuokoa hajasema upambane na wachawi wa Dodoma, achana na wachawi wa wapi? Wa Dodoma. Unanielewa? Kila mtu anapookolewa kuna kusudi la Mungu linaendana na wokovu wake.
Hujawekwa wewe kuwa nabii wa taifa, usitabiri kuhusu Tanzania. Kaa kimya, mtabirie mke wako nyumbani. Sio kila mtu ana neno la Tanzania. Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Means kuna manabii wa nyumbani kwako, kuna nabii wa mtaani, kuna nabii wa nyumbani kwako. Neno la nyumbani kwako alitakiwa hata jirani alijue, kwa sababu hauna mafuta. Ngoja nikwambie, alipowekwa nabii wa mataifa nini kilitokea? Mstari wa 38, nisomee kwanza mstari wa kwanza, mlango wa 38 mstari wa kwanza.
Yeremia 38:1. Na Shefatia mwana wa Matani, na Gedalia mwana wa Pashuri, na Yukali mwana wa Shelemia, na Pashuri mwana wa Malkia wakayasikia maneno ambayo Yeremia aliwaambia watu wote kusema. Mstari wa pili. Bwana asema hivi, akaaye ndani ya mji huu atakufa kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni, bali yeye atokaye kwenda kwa Wakaldayo ataishi, naye atapewa maisha yake yawe kama nyara, naye ataishi.
Mstari wa 3.
Bwana asema hivi, bila shaka mji huu utatiwa katika mikono ya jeshi la mfalme wa Babeli, naye atautwaa.
Sikiliza, Yeremia yuko Yuda, na Yuda kuna wanajeshi. Hawa wana waliotamkwa juu ni wana wa wafalme. Yule Mikaya unayemuona hapo ni mwana wa mfalme Sedekia. Hawa ni watoto wa wafalme. Alafu Yeremia anawaambia watu kwamba ondokeni katika mji huu kama mnataka kuwa salama. Anaongea mbele ya kila mtu, anaongea mbele ya mfalme, anaongea mbele ya wakuu wa nchi, anaongea mbele ya maskari. Anasema hivi, salama yenu, akija mfalme wa Babeli hamwezi kupigana naye. Kwa hiyo ninawashauri, kimbilieni sasa hivi mkajisalimishe kwa Babeli, kwa sababu mtakuwa hai. Kadiri mnavyoendelea kukaa hapa, nataka niwaambieni hii vita mnapigwa. Anayaongea maneno, kwa sababu Mungu alisema na kila neno utakalolisema litathibitika. Nimekupa mamlaka. Yeremia ni nabii, anaona nguvu ya Babeli wanayokuja kuifanya. Anaona majeshi ya Babeli. Wakati huo anaongea, Sedekia amejipanga na watu wake kupigana na Babeli. Ana wanajeshi ambao wana nguvu, wanapigana na Babeli. Yeremia anawaambia watu hivi, salama yenu mkitaka kuokoka sio kupigana. Mkitaka kuokoka kimbieni kwa adui zenu. Salama yenu sio kukaa hapa. Salama yenu kwa yule adui yenu, nendeni mkajiunge na adui yenu. Kuna muda mwingine kukaa sehemu ambapo ni nyumbani kwako ni hatari kuliko kuja kanisani. Na kuna muda mwingine hata hilo kanisa kukaa ni hatari kwako kuliko kwenda kusali chini ya mti. Muda mwingine mazingira ambayo yamekulea, yamekutunza, yamekusababishia kukua, Mungu anayaona ni hatari kwa wakati huo kuliko kukimbilia kwa mtu mwingine. Kuna kipindi ukisoma kwenye Samueli wa kwanza mstari wa 22, kuna kipindi Daudi anakimbia Yuda kwa sababu Sauli anamtafuta kumuua. Daudi aliyekuwa akiingia anasifiwa na watu wote katika mji, Samueli wa kwanza 22. Biblia inasema akakimbia katika pango la Adulam, akaenda kujificha kwenye pango. Maisha yake yakawa salama kukaa kwenye pango kuliko kukaa kwenye nyumba ya mfalme. Kuna muda mwingine unaweza ukawa unakula vizuri, kuna muda mwingine unapata kila kitu, lakini amani ndani yako inatoweka. Kuna muda mwingine Mungu anakuonyesha kwamba hiki unachokipitia sasa hivi kuna hatari kubwa inayokuja, kimbia. Wapendwa, kukimbia vita sio uoga. Ni kujiponya nini? Nafsi yako. Kama Daudi alikuwa na uwezo wa kumwangusha Goliath, lakini Daudi anamkimbia Sauli aliyekuwa anamuogopa Goliath. Kwa sababu alikuwa anajua majira haya sio majira ya kukaa na Sauli. Ingawa alikuwa ni mdhaifu mbele ya Goliath, lakini Mungu ameniambia nisikae, ataniua. Muda mwingine usikanganie hayo mahusiano, utakuja kufa mtoto wangu. Kimbia, toka. Kuna pango la Adulam limeandaliwa kwa ajili yako. Kuna sehemu Mungu ameiandaa, kimbilia huko.
Nenda kajifiche. Yeremia anawaambia tukimbie, twendeni jamani, twendeni Babeli, tukajifiche Babeli, kwa sababu Babeli kuna usalama zaidi. Muda mwingine usikae kwa sababu ya company, usikae kwa sababu marafiki wamekaa, usifanye kitu kwa sababu watu wengine wanafanya. Je, kuna neno la Mungu kukwambia ufanye? Muda mwingine usiende kwa sababu watu wanakwenda. Je, Mungu amekwambia nenda katika hiyo njia? Mungu anaweza kaongea na mimi A, lakini kwako lisiwe A, kwako inaonekana ikawa ni C. Mungu anaisema. Kwa wengine, sikiza nikwambie, wageni wakikaa hakutatokea chochote, lakini wazawa wa Yuda wakiendelea kukaa Yuda watachukuliwa mateka na watateswa. Anawaambia siongei na wageni, ninaongea na wazawa wa Yuda, kimbieni. Ukisoma kwenye Samueli wa kwanza hiyo 22, Biblia inasema alipoondoka Daudi, baba zake nao wakamfuata, ndugu zake nao wakamfuata, na mbali ya ndugu zake wakamfuata. Kumbe sio Daudi aliona kwamba hapa ni sio salama, mpaka baba yake na mama yake alimfuata. Kuna kaka zake ambao walikuwa ni wanajeshi wa Sauli na wenyewe walimfuata. Alafu kuna muda amekaa na baba yake na mama yake pangoni, akaona hii ni aibu. Biblia inasema akamfuata mfalme, mstari wa 3, akamfuata mfalme wa Moabu ambaye ni adui yake, ambaye anaabudu miungu, ambaye hamwamini Mungu. Akamwambia mfalme wa Moabu, ninaomba hifadhi kwa ajili ya baba yangu na mama yangu mpaka pale Mungu atakaponijilia nitawafuata. Muda mwingine maadui zetu wanafanyikaga kuwa ni nyumba ya sisi kupata faraja kwa muda. Kuna muda unaumizwa na familia yako, alafu kuna muda kuna nyumba ya mtu wa imani nyingine, unashangaa fungua moyo wako ndiye anayekusaidia. By the way, watu wengi wanakuja kutusaidia sio wale watu ambao tunakutokeaga kwenye imani moja. Na watu wengi wanaotuumiza ni watu ambao tumekuwa kwenye imani moja. Sio kama ushaonaga hiko. Watu ambao umezaliwa nao pamoja ndio watu ambao hutamani hata kukaa nao dakika 10. Alafu watu ambao hujawahi kuwajui ndio unasikia amani kukaa nao. Haijaanza kwako. Daudi mfalme, Daudi shujaa anakimbia kwa sababu ndugu yake Sauli, mtu wa taifa lake moja, anatafuta kumuua. Anaenda kwa Moabu wale wale ambao ni maadui zake, anakaa huko, anapata hifadhi huko. Yeremia anawaambia ondokeni mahali hapa, mji huu unachukuliwa. Ngoja nikwambie kitu gani ambacho unaona ni sawa, unapata amani lakini hausogei. Adui anaweza akakufungulia mlango ukajifeel comfortable na aina fulani ya maisha, lakini haukui. Adui anaweza kusababisha usikie yes, kanisa lako ni kubwa, kanisa lako ni zuri, lakini mafundisho, neno la Mungu linakusababisha kumjua Kristo ama umestack. Kuna mtu mmoja akanifuata akasema, baba, mimi bado nasubiria subiria kuchukua fomu ya mali hapa. Nikamwambia ni kwa nini? Nasema unajua ninaogopa nikifa nitazikwaje kanisani kwangu, alafu watoto wangu watabatizwa, naogopa watoto wangu hatapata kipaimara. Nikamwambia basi fanya hivi, hata hapa usiwe na shida, nenda katulie basi. Alafu nikatoka ikanifikirisha sana. So unashindwa kufanya maamuzi kwa sababu ukifa unashindwa kufanya. I thought ungeniambia I say siko tayari kuhamia hapa, lakini nitakuwa nakuja kujifunza. Ni kwa sababu pale nimeamua kukaa, ninakula chakula kinachonisababisha nikue. So unaniambia ni kwa sababu ya kipaimara? Hata hapa sio sehemu sahihi. Tafuta sehemu sahihi, sehemu ambapo Mungu anakuambia nenda hapo, nimekiandaa chakula kwa ajili yako. Am I speaking to someone here? Sasa sio ukitoka hapa leo ndo unachukua fomu. Usichukue kimiemko. Hakikisha umesikia nini? Sauti. Mungu anamwambia Yeremia, waambie watu waondoke. Alafu anamwambia mkienda Babeli mtapata hifadhi na mtahifadhiwa. Anaongea mbele ya wanajeshi ambao wameshika silaha, wanataka kupigana. Mtu mwenye neno la Mungu haogopi mazingira yatamdefine kiasi gani. Mtu mwenye neno la Mungu atalisimamia neno la Mungu kuliko neno la wanadamu. Mtu mwenye neno la Mungu atahakikisha anakisema kile ambacho Mungu amemwambia. Alafu Mungu alimwandalia watu ambao ni wakuu. Biblia inasema hawa watu wakaenda kumwambia mfalme.
Sikiliza maneno ambayo wanamwambia mstari wa 4. Wanasema hivi, naomba nitasoma tu. Ndipo wakuu wakamwambia mfalme, twakuomba mtu huyu ambaye ni Yeremia auawe, kwa kuwa adhoofisha mikono ya watu wa vita waliobaki katika mji huu na mikono ya watu wote, kwa kuwaambia maneno kama hayo, maana mtu huyu hawatafutii watu hawa heri bali shari. Imagine majemedari wanaenda kwa mfalme, wanataka Yeremia auawe, sio kwa sababu Yeremia ana silaha, sio kwa sababu Yeremia anawachoma watu. Yeremia maneno yake ni makali. Narudia tena, wanasema maneno ya Yeremia yanasababisha mikono ya mashujaa inadhoofika, inadhoofika. Yaani kuna watu wana maneno wakitamka juu yako unadhoofika. Nilikuwa nasoma mpaka nafikiria hawa ni wanajeshi, hawa ni watu wa vita, lakini Yeremia anaongea neno jepesi tu, ondokeni. Alafu hilo neno Biblia inasema hivi, watu walio mashujaa waliweka silaha zao chini. Watu waliokuwa ni mashujaa wanasema hivi, tunaacha tunaenda Babeli, hatupigani tena. Alafu viongozi wao wanashangaa vikosi vyao vimeweka silaha chini. Ni kwa sababu Yeremia ametamka neno kusema ukiendelea kukaa utakufa, ondoka. Anaidhoofisha mikono ya majemedari, wanaweka silaha na wanalisikiliza neno ya Yeremia, wanaamua kwenda. Sio kwa sababu Yeremia amefanya chochote kwao. Yeremia kaachia maneno yanadhoofisha. Manake kuna maneno kama yanadhoofisha, kuna maneno pia yanaweza yakakutia nguvu kanyanyuka. Ninaeleweka? Wanaenda kwa mfalme kuomba kibali cha mtu mmoja anaitwa Yeremia auawe, asiwe anasikilizwa, kwa sababu maneno ya Yeremia ni sumu kwa wanajeshi. Maneno ya Yeremia yanaumiza mikono ya wanajeshi. Maneno ya Yeremia yanaangusha vikosi. Maneno ya Yeremia yanasababisha mauti kutokea. Maneno ya Yeremia yanasababisha waliokuwa tayari wasiwe tayari tena. Wanasema tumuondoe mtu huyu katika nchi, kwa sababu mtu huyu ni hatari sana. Mtu huyu mfalme, hata wewe hatutaki uonane naye. The moment ukionana naye Yeremia atakubadilisha moyo. Alafu ukisoma kwenye mlango wa kwanza, Mungu anasema nimekupa mamlaka katika kila neno. Yeyote lolote utakalolisema litatokea. Hawajui kwenye milango nyuma kuna miaka Yeremia alipata encounter na Mungu. Alipopata encounter na Mungu, Yeremia aliyekuwa mtoto sio mtoto tena. Yeremia aliyekuwa dhaifu sio dhaifu tena. Yeremia amepewa mamlaka ya kutamka kwenye ufalme. Ufalme unaanguka sio kwa sababu ana nyundo na suluhu, ni kwa sababu mdomoni kwake ana mamlaka. Kuna watu kadiri ambavyo unaendelea kusikiliza maneno yao, maneno yao yanazidi kudhoofisha mikono yako. Kuna watu kadiri ambavyo unaendelea kuwapa nafasi ya kuongea kwako, wanasababisha ulichokuwa unakifanya kinaondoka kwenye maisha yako. Kuna watu kadiri ambavyo unaendelea kuwasikiliza, kile ambacho ulikianza kwa sababu ya maneno yao yanazidi kuwasababisha vinakufa hivyo vitu, vinakufa hivyo vitu, vinakufa hivyo vitu. Kuna watu wana nguvu ya mauti kwenye kinywa chao. Kuna watu wana nguvu ya kusababisha viharibike vitu. Ni kwa sababu tayari kwenye midomo yao kuna nguvu za mauti zimeachiliwa. Haujawahi kusema hili jambo sitaki kumwambia fulani kwa sababu nikimwambia tu fulani sitalifanya tena. Haujawahi kuonaga? Nasema nikisikiliza tu jamaa, kuna simu zikipigwa ukiziona tu hivi unasema sisipokee hizi simu, kwa sababu huyu jamaa huyu kama ulipanga kwenda utaacha kwenda. Nataka nikwambie, muogope mtu mwenye maneno kuliko mtu mwenye kitu. Wanasema Yeremia uawe, Yeremia aondolewe. Sio kwa sababu Yeremia ana kitu chochote. Yeremia ana maneno yanayosababisha kuondolewa. Kama Yeremia hivyo, maana Yeremia pia ana maneno akitamka. Ana maneno akitamka mikono yako inatiwa nguvu. Yeremia ana maneno akikutamkia kwenye kazi, kazi yako inanyanyuka. Yeremia ana maneno akitamka kwenye biashara yako, biashara kama ana maneno ya kudhoofisha, pia ana maneno ya kukutia nguvu. Kuna watu ukikutana nao, neno lake moja kilitamka, neno lake moja kilisema, kuna vitu vinanyanyuka.
Kuna watu wana nguvu ya uzima kwenye midomo yao. Popote ambapo kuna mauti, wakitamka mauti inaachia. Kuna watu wana hiyo nguvu. Wakisema vitokee vinatokea. Haijalishi vimekaa muda gani, lakini ana nguvu kwenye mdomo wake. Maneno yake ni nguvu ya ushujaa. Na watu wa namna hii shetani anapigana nao wasiweze kupata nafasi ya kuambia watu. Wapendwa, katika vitu ambavyo unatamani kuvisikia usiviruhusu ni maneno yanayotoka katika vinywa vya watu. Ndani ya kinywa chako kuna uzima na mauti. Hakikisha masikio yako yanasikiliza nini. Kama kuna watu wanaleta mauti kwenye maisha yako, kataa. Kusikia sikia, lakini usiruhusu neno likaingia. Ninaeleweka? Tunasikia kila kitu, lakini haturuhusu kila kitu. Ruhusu moyo wako kuingia uzima, usiruhusu moyo wako kuingia mauti. Ninataka nipande neno juu hili. Wewe ni shujaa. Wewe unaweza. Wewe haujawahi kuwa mgonjwa. Wewe ni mzima. Wewe ni tajiri. Wewe ni aina ya mtu ambaye Mungu anamtaka. Wewe ni mtu ambaye umeketishwa na wakuu. Wewe ni mtu ambaye una afya tele. Wewe ni mtu ambaye una kila ambacho Mungu anakisema duniani. Wewe ni neno la uzima. Ruhusu maneno ya uzima yaingie kwako, usiruhusu mauti yaingie kwako. Na sijui kwa nini maneno ya uzima yanakuwa magumu kuingia kuliko maneno ya mauti. Mtu akisema, pole bwana, nakuona hali yako sio nzuri. Ni rahisi kusema si asante, kweli hali yangu sio nzuri, niombee. Lakini mtu akisema, hey, hongera, ninakuona wewe ni bilionea. Sasa unanijoki. Si kama naeleweka. Maneno ya mauti ni rahisi kuyakubali kuliko maneno ya uzima. Nikimwambia mwanangu, ai, wow, hongera, ninaona Mungu anaenda kufanikisha, utajenga nyumba, utakuwa na uzao mkubwa. Hata amen, okay. Kwa sababu amenini? Amesema baba. Okay, amen. Lakini pole. Sasa naona umechoka. Alafu naona kama hujala vile. Naona una njaa kuanzia juzi hujala. Anasema kweli kweli kweli. Sema ninakataa. Kila maneno ya mauti hayataingia ndani ya moyo wangu. Hao jamaa wakasema, Yeremia aondolewe, Yeremia uawe. Ni kwa sababu ana maneno yanayodhoofisha mikono. Kila ambaye ana maneno ya mauti kwenye maisha yako, usiku wa leo ninamfuta kwenye kalenda ya mwezi wa 10. Yeyote ambaye anasema hautaweza, ninamfuta kwenye maisha yako. Hayo maneno ninayafuta kwenye ulimwengu wa roho. Yeyote ambaye amekutamkia kufa katika mwaka huu, ninayafuta hayo maneno kwenye ulimwengu wa roho. Yeyote ambaye anakuja kwako kukatisha tamaa, ninamfuta kwenye kalenda ya mwezi wa 10. Yeyote ambaye anapangwa kuleta mauti yoyote, ninamuondoa kwenye line yako. Kwenye listi ya marafiki zako, kila rafiki ambaye haoni chema kinachopandwa na Mungu ndani yako, ila anaweza kuspot vitu vibaya ambavyo adui ameviweka, ninamfuta mwezi wa 10. Yeyote ambaye anakutabiria mabaya, yeyote anayekutabiria mabaya, yeyote anayekutabiria mabaya, ninamfuta aina ya huyo ya mtu. Na sio tu hii, ninasema mpaka kwa watumishi. Kuna mtu kila ukionana naye, mtu wa Mungu, hakuna jema analokutabiria. Utabiri sio kwa mabaya tu. No, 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 no. Hebu achana na hayo mafundisho. Kwa nini usitabiriwe kwamba wewe ni mwana wa Mungu? Wewe unaweza. Wewe ni mshindi. Wewe umeketishwa juu. Kama alivyo Yesu ndivyo ulivyo wewe. Kama alivyo Baba ndivyo ulivyo wewe. Kwa nini usitabiriwe kwamba ninaiona kesho yako ikiwa njema? Ninaiona kesho kutwa yako ikiwa njema, hata kama sasa hivi hali ni mbaya. Sikiliza maneno ya uzima, kataa maneno ya mauti. Nikikaa na remote hivi kwenye TV yangu, kuna aina ya mahubiri nikiyaweka tu, yaani nikisikia tu ni mauti, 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 ninaona huyu mtu, ninaona kila siku anaona nyoka kwako, anaona nyati, anaona chura. Ifike muda sasa uniambie hivi, unaona nini? Yeremia akaambiwa, Yeremia unaona nini? Ngoja nikwambie, usisubiri watu macho yao wakwambie. Mwambie Mungu, macho yangu yanaona nini? Nadhani ni kwenye mlango wa kwanza, si ndio?
Mungu anamwambia Yeremia, Yeremia, unaona nini? Nitafutie huo mstari kwenye mlango wa kwanza. Akasema ninauona mti wa mlonzi. Ni wapi? Yeremia 1 ngapi? Hey, nitafuteni haraka. Sikiza nikwambie. Mungu anataka wewe unachokiona ndicho akithibitishe. Hey, umepata?
Yeremia 1:11. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Hey, Yeremia, waona nini? Sikiza nikwambie, usitake watu waone. Hey, sema I refuse. Macho ya watu hayatanionea. Mimi nitaona. Mwanangu unaona nini? Mwanangu unaona nini? Mwanangu unaona nini? Kwa nini watu wanaondoa picha ambayo wewe unaiona? I see billionaires in this church. I see investors in this church. I see professors in this church. Let the weak say, I am strong. Unadhani Mungu hajui kwamba wewe ni mdhaifu? Lakini Mungu anamwambia Yeremia, what do you see? Hey. What do you see? Hey. Sasa hivi nikimpa kila mtu mic, atasema I see a millionaire in Dodoma. I see a businesswoman in me. I see a prophet in me. Kila mtu kuna kitu anakiona. Why do you allow other people to see on your behalf? Sema I refuse. Ninakataa watu kuniona wanavyotaka wao. Mimi ni yule Yesu anayetaka niwe. Hey, nini unaona? Ninakupandisha hasira. Mtu akija na tabiri unamsikiliza, ametabiri unamwambia okay sawa. Nini Mungu anakiona kizuri kwangu? Manake Mungu hakuna anachokiona. Yes, umeniambia kuna hiki na hiki. Okay, sawa. That is one side. Okay, what about the other side? Huyu Mungu akutufunulia tu mabaya. Sema ninakataa. Mabaya hayatonipata. Madhara hayatonipata. Kama alivyo Yesu, ndivyo nilivyo mimi. Mwezi wa 10, mema yataambatana na mimi. Taarifa njema zitaambatana na mimi. Taarifa mbaya ninazikataa. Ngoja nikwambie, hey, kwenye Samuel wa kwanza 22:2 Biblia inasema hivi, na Daudi wakaletwa watu kwake wadhaifu. Nisome Samuel wa kwanza 22. Ninapenda. Anasema hivi, hey, wakati Daudi amekimbilia Adulamu sijui, pango. Adulamu, pango la Adulamu. Wakati Daudi amekaa pale, kuna vitu vilitokea. Nikawa najiuliza kwa nini hao watu wadhaifu wanamkimbilia Daudi? Kwa sababu watu dhaifu walikuwa wakikaa na Daudi wanakuwa mashujaa. Watu dhaifu wakikaa na Daudi wanakuwa matajiri. Kuna neema waliiona kwa Daudi, hawakuiona kwa Profeti Gadi wala Profeti Nathanaeli. Waliona kuna neema Daudi anayo, ingawa sio profeti, lakini huyu jamaa ana neema. Niambie watu walioambatana naye.
Mstari wa pili. Na kila aliyekuwa katika hali ya dhiki.
Sikiza, watu wa kwanza waliomkimbilia Daudi akiwa Adulamu, mtu asiyekuwa na chakula wala maji, lakini ana grace. Watu wa kwanza ni watu wadhaifu, si ndio?
Ndio.
Watu wa pili,
Kila mtu aliyekuwa na deni.
Mungu amewaleta wenye madeni mahali hapa, na Mungu amewaleta wadhaifu mahali hapa. Nataka nikwambie kilichokuvutia sio kwa sababu Pastor Godfrey anatabiri sana. There is a grace. There is a grace. Kuna grace umeiona. Kuna neema umeiona. Niko Adulamu hapa. Kuna pango Mungu amenificha. Sina chakula kikubwa kiasiko, sina maji kiasiko, lakini walevi watakuja mahali hapa. Wazinzi wataletwa mahali hapa, vibaka wataletwa mahali hapa, wenye wadhaifu wataletwa mahali hapa, wagonjwa wataletwa mahali hapa, kwa sababu ninajua wewe uliye dhaifu ni swala la muda. Kuna neema ninayotembea nayo itashuka ndani yako. Hey! Hey! Kuna kundi lingine.
Na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao.
Hey! Watu walioteswa na maboyfriend zao wameletwa.
Watu waliodhulumiwa wameletwa. Watu wasioiona kesho yao wameletwa. Nataka nikuambie uko sehemu sahihi. Lakini sitahubiri kuhusu uchungu wako. Sitahubiri kuhusu madeni yako. Ninajua tayari una madeni ya kutosha. Sitakuja kukuambia unahitajika ufunge 380 kavu kwa sababu madeni ya kwenu ni laana. Never. Never, never. Nilimsoma Daudi anasema katika watu walioletewa hakuna hata mmoja aliyemfukuza. Idadi yao ilikuwa ni watu 400. Hakuna hata mmoja aliyekuwa tajiri. Hakuna hata mmoja aliyekuwa na nguvu. Hakuna hata mmoja asiyekuwa na madeni, mpaka kaka zake wa kuzaliwa, wale ambao walimfukuza vitani, na wenyewe walikuwa dhaifu, walikuwa na madeni mpaka wanamkimbilia mdogo wao. Unanielewa? Baba zake kina Daudi sijui alikopa mifugo, mzee Yese anamkimbilia mtoto wake. Ni watu dhaifu. Alafu Biblia inasema hivi, walipoletwa watu wadhaifu, alafu akasema hivi, wakamfanya Daudi kuwa jemedari wao. Waka appreciate neema ambayo Daudi anatembea nayo. Waka appreciate mafuta ambayo Daudi anatembea nayo. Wakamwambia tumekufuata wewe, ingawa sisi ni watu wazima, lakini tunajua kuna neema Mungu anatembea nayo. Wewe uliyekuwa kijana mdogo mwekundu unayechunga mbuzi, lakini ukamwangusha Goliati. Tunaamini hiyo neema uliyomwangushia Goliati inatembea ndani yako. Tunaamini ile nguvu uliyomrarulia simba inatembea ndani yako. Tunaamini ile nguvu uliyomwangusha dubu inatembea ndani yako. Tunaamini ulikwepa mishale ya Sauli, hata sisi utatuhifadhi. Hey. Daudi akakaa nao. Biblia inaniambia Daudi akakaa nao katika pango la Adulamu. Wanakula pamoja, wanaishi pamoja. Daudi akaanza kuwahubiria, akasema wewe sio dhaifu, wewe unaweza. Wenye madeni Daudi akaanza kufanya nao kazi, wakaanza kulipa madeni. Waliokuwa na uchungu, Daudi akaanza kuleta neno la faraja ndani yao, uchungu ukaanza kuondoka ndani yao. Ghafla wale watu wakabadilishwa, ghafla wale watu wakawa jeshi. Ukisoma mlango unaofuata kuna Wafilisti walivamia Keila. Biblia inaniambia Daudi akawachukua watu waliokuwa dhaifu 400, waliokuja na uchungu, waliokuja na mateso, waliokuja na madeni, waliokuja hawana kitu. Daudi akamwambia nyinyi sasa hivi sio wadhaifu tena, ninyi mna jeshi, ninyi ni wanajeshi, ninyi mna nguvu, tuinuke tuikavamie. Walivamia Keila, kambi ya Wafilisti. Biblia inaniambia walipoingia Keila wakawapiga Wafilisti, wakawafukuza. Alafu Biblia inaniambia hivi, wakateka nyara zao zote, wakapata mifugo, wakapata mali. Waliokuwa dhaifu walipata neno kutoka kwa jemedari kuambia nyie sio dhaifu. Akawafundisha vita, wakawa jeshi imara. Ngoja nikwambie, Mungu amekuleta chini ya neema hii kwa sababu anajua kuna jemedari anaitwa Pastor Godfrey. Nitakufundisha namna ya kuachana na madeni. Nitakufundisha namna ya kutembea na nguvu za Mungu. Nitakufundisha namna ya kutembea kufanya kibiashara kimungu. Nitakufundisha namna ya kuwashinda Wafilisti. Alafu baada ya muda tunateka Dodoma, tunateka Tanzania, tunateka Afrika, tunateka dunia. Sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu neema yatuwezesha. Ogopa mtu ambaye anatembea na Mungu. Ogopa. Ogopa. Walikuwa dhaifu, wanakaa ndani ya pango, hawana silaha, wanawafukuza Wafilisti wenye silaha. Ngoja nikwambie wapendwa, ukiwa na uhakika unatembea na Mungu, kuna sehemu ukiingia utisho wako unasambaratisha wapinzani wako. Kitendo cha jina lako kutajwa sio jina, ni moto unawasababisha wakae mbali na wewe. Litabirie neno jina lako. Ukiamka asubuhi liandike jina lako. Lile jina wazazi wako wakati wanakupa kuna picha walikuwa nayo. Hemu toa picha yao, weka picha yako. Andika jina lako Godfrey Benjamin Kehogo. Alafu mwanzo naandika Pastor the Disciple Godfrey Benjamin Kiogo. Nikiamka naanza kuliambia Godfrey, sikiliza nikwambie. Sijui mzee Kiogo alitamka nini, lakini sikiliza mimi neno langu ninalokuambia. Godfrey, hautakuwa mtu wa kawaida. Godfrey, utafungua branches za makanisa. Godfrey, utafungua miradi ya makanisa. Godfrey, jina lako halitaishia Dodoma tu. Godfrey, jina lako halitaishia Afrika tu. Godfrey, ulivyozaliwa sivyo utakavyokufa. Ulizaliwa ukiwa peke yako, utakufa na vingi. Godfrey, jina lako litabaki kwenye lineage ya watoto wako. Tabiria jina lako kwa sababu una neno la uzima kwenye kinywa chako.
Hivi tuko wapi? Sababu hata sijui tumeenda wapi na tumerudi wapi. Keila tushatoka. Hem, turudi kwa Yeremia. Walipomkamata Yeremia, sasa sitaki hata tusome Biblia. Nita flow tu. Sababu muda unaniacha. Ila neno la Mungu ni tamu. Kuna muda naongea hata vingine hata sijui vimetoka wapi, lakini vinakuja tu. Ni Roho Mtakatifu eh? Mama wewe tuko pamoja. Biblia inasema hivi, walipomkamata, sikiza nikwambie, sio mfalme alimkamata. Sedekia akawaambia hivi, chochote mnachokisema kiko mikononi mwenu. Hawa jamaa wakaenda wakamchukua Yeremia. Alafu simuoni Yeremia akibisha. Yeremia akawafuata. Yeremia alivyowafuata, wakaenda kwenye shimo. Lile shimo linaitwa shimo la Malkia. Yule mmoja wapo alikuwepo kule. Haya mashimo nilikuwa nasoma, wakamtumbukiza Yeremia. Wanasema, nilikuwa nasoma vitabu vingine, urefu wa hili shimo ni kati ya futi 20 mpaka 30. Nadhani kama hapa ni kama mita 9 lile shimo. Alafu yale mashimo yalikuwa yanatengenezwa zamani kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ilikuwa ni mashimo wanaweka kwa ajili ya kutegea maji. Mvua ikinyesha wanatengeneza yale mashimo maji yajae kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kwa hiyo maji yakikauka, uchafu ulioingia unabaki kama tope. Halo? Mnanielewa? Na ni mashimo marefu. Mengine yalikuwa yanatumika kama mashimo ya maji taka ya mji. Kwa hiyo maji yote ya mji yanaingia mule, kwa takataka zote zinajazwa mule. Kwa hiyo inawezekana shimo ambalo liliwekwa, Biblia inaposema shimo la Malkia, lilikuwa ni shimo linalojulikana. Mojawapo lilikuwa kwa kazi hiyo. Kwa kazi. Ndio maana ukisoma mistari ya mbele pale anasema atakufa kwa sababu hakukuwa na maji. Maana yake ni shimo ambalo linajulikana lilikuwa na maji. Kwa hiyo inawezekana ni shimo ambalo liliwekwa linalotunza maji ya mvua yakinyesha. Kwa hiyo kipindi hiki mvua haipo, kwa hiyo maji yamebaki na utope utope. Halo? Biblia inasema hivi, walipomuingiza pale walitaka wamuue, lakini hawakutaka kumuua hivi hivi. Walikuwa wanataka afe kwa kukosa chakula na alafu akiwa anadidimia kwenye matope. Kwa hiyo walipomwachia mule ndani, ghafla walikuwa wanajua baada ya siku 3 siku 4 Yeremia atakufa. Nifuatishe kwa makini sana. Walisema Yeremia uawe, lakini kwa sababu ni nabii, ukimuua nje watu watakushika, watakupiga kwa mawe. Kwa hiyo tumfunge Yeremia ili Yeremia akifa afe kwenye shimo, hakuna mtu atakayemuona. Kuna muda unasogezwa sehemu ili ukifa watu wamejua umekufa kwa natural death, lakini watu wamekutengenezea mazingira. Kuna nafasi unaweza ukapewa, ni nafasi ya wewe kufa. Kuna demotion inaweza ikatokea. Kuna sehemu unaweza ukarushwa. Watu wanajua kwamba umehamishwa kikazi, lakini waliokuhamisha wanajua kabisa baada ya muda utaacha tu kazi. Kuna nafasi ofisini wanakupa, wanajua kabisa hakutakuwa na safari, hakutakuwa na posho ya aina yoyote. Wanajua tu maendeleo yako kiburi chako kitakufa. Walimhamisha, afu Biblia inasema lile shimo lilikuwepo nyumbani kwa mfalme. Kwa hiyo watu wengine wa nje wakimwona Yeremia ni kama amekuwa promoted, lakini wao wanajua Yeremia hujawa promoted. Yeremia unaenda kufa. Hey, unanielewa? Wakamchukua Yeremia, alafu Biblia inasema wakamshusha kwa kamba. Kwa sababu hilo shimo linajulikana, hakunaga mtu anaingiaga huko. Alafu Biblia inasema Yeremia akashuka katika lile shimo, akakaa mule shimoni. Alafu lile shimo likaanza kumvuta Yeremia. Lile shimo likaanza kumvuta Yeremia. Yeremia akashuka mpaka Yeremia akafika kwenye makwapa. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, tope linazidi kumvuta chini. Tope linazidi kumvuta chini. Hakuna mtu aliyemjua tena Yeremia. Lakini neno linaniambia nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Alafu pale mlango wa kwanza mstari wa chini anasema yeyote atakayeshindana na wewe atashindana na mimi. And yet Yeremia anazama kufa kwenye matope. Kuna muda ni kama haumuoni Mungu yuko pamoja na wewe. Kuna muda unaona kama unakufa. Lakini nataka nikwambie neno la Mungu kama alisema utaishi hautakufa. Nataka nikwambie shimo litakutapika. Hai! Simuoni Yeremia akilalamika, wala simuoni Yeremia akiomba. Sikiza nikwambie, kuwa na neno la Mungu la uhakika. Hakuna kitu kinachoweza kuliondoa neno la Mungu kwako. Akisema ndio, ndio. Akisema utaishi, utaishi. Anayeweza kuliondoa ni wewe kwa kulikataa.
Lakini kama sio wewe, mwingine amekuondolea, hautakufa. Kila aliyekuambia unakufa, mimi nipo kukwambia hivi, hautakufa, utaishi. Yeremia anashushwa na kamba. Yeremia anamwambia, baba, umenisahau. Lakini anakumbuka, anasema asitokuacha, nitakuwa pamoja na wewe. Baba, ninaingizwa kwenye shimo kwa sababu ya uzuri. Sikiza, kilichosababisha afungwe ni kwa sababu ya wema wake. Halo? Muda mwingine mabaya yanatokea kwako ni kwa sababu ya wema wako, umekuwa mzuri zaidi, mabaya yanaingia. Muda mwingine jifunze kureserve wema wako. Muda mwingine sio kila mtu kumtendea wema. Kuna wengine wametengenezewa, wanapouona wema ni kuja kuharibu wema ambao uko ndani yako. Kuwa na distance na watu, kuwa na mipaka na watu. Wema usizidi uwezo. Uwezo wako ni mdogo, hakikisha wema wako unaenda vile vile. Ni kweli unapenda kusaidia watu, lakini kuwa na mipaka ya kusaidia watu. Ni kweli unapenda kumwombea kila mtu, linda maombi yako, jiombee wewe mwenyewe. Kuwa na mipaka. Wema unapozidi inakuwaga ni kadhaa. Hivi ni kadhaa ni? Adhia. Da, Kiswahili we. Kadhia. Ni kadhia. Lakini swali la kujiuliza, Yeremia ametabiria watu wengi. Hawa watu wako wapi? Hawa watu wako wapi? Watu wote Yeremia aliowatabiria, hawa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hawaoni. Unapokuwa na kitu kizuri, watu wengi wanakufuata. Unapokuwa na tatizo, watu wengi wanakukimbia. Hii ujifunze. Kuna mtu alikuja nimwombea akasema, kaka zangu wamefanikiwa, ndugu zangu wamefanikiwa, dada zangu wamefanikiwa, mimi ndiye niliyowasomesha, mimi niliwatafutia kazi, lakini sasa hivi wameniacha. Nikamwambia hilo ndo kosa lako, unawaweka watu moyoni badala ya kumweka Mungu. Mwanadamu ni mwanadamu tu. A human being is a human being, habadiliki. Hebu toa watu moyoni, mweke Yesu. Ukimsaidia mtu usitegemee fadhila zirudi. Umemsaidia asogee, mwache aende. Kwa sababu kadri unavyowaweka watu moyoni ndivyo ambavyo adui naye anapata nafasi juu ya hao watu. Watakuumiza tu. Nataka nikwambie hivi, watakuumiza tu. Asiyeweza kuumiza ni Yesu peke yake, aliyekufia msalabani. Wengine wanakufia kitandani tu. Hivi unajua huyo ulikaa naye ukigeuka tu anaanza kukuongelea vibaya. Lakini hapo anacheka na wewe. Anasema yule naye zile dhahabu alizovaa fake zile. Lile wigi mwangalia hata hajachana. Yaani mimi nimekaa naye tu pale basi. Baba anasema tucheke naye, lakini yani moyoni huyo huyo uliyekaa naye hapo. Yaani akitoka shoga yake akaanza kumhadisia na kile alichokuwa nakuambia ni vitu viwili. Mwanadamu ni mwanadamu tu. Yeremia anajiuliza, wako wapi hawa watu? Nataka nikwambie, muda mwingine Mungu anaruhusu hivyo, sio kwa sababu waone the true friends. Muda mwingine Mungu anaruhusu hivyo ili utukufu wake uweze kushuka, asiwe na mchanganyiko na mtu mwingine yote. Ukisoma mstari wa 7, Yeremia 38:7, ukianza kusoma mlango wa 7, Biblia inasema wakati Yeremia yuko mule ndani, kuna mtu anaitwa Ebed-Meleki. Jamaa mmoja kutoka Ethiopia, Kush. Jamaa mmoja kutoka Afrika. Alafu Biblia inasema huyu Ebed-Meleki alikuwa ni towashi wa mfalme Sedekia. Lakini hakuna sehemu Yeremia alionana na Ebed-Meleki. Hakuna sehemu walikuwa ni marafiki. Hakuna sehemu waliingia kama ndugu. Hakuwahi kukutana na Ebed-Meleki popote. Ila alipowekwa ndani ya shimo, Ebed-Meleki akatokea. Kuna watu, kuna season wataondoka, na kuna watu kuna season wataingia. Kuna watu ulipokuwa navyo walikuja. Lakini nataka nikwambie sasa hivi upo hapa, wewe ni dhaifu. Kuna aina ya watu Mungu amekuletea. Hao ndo kina Ebed-Meleki, waliothamini utu wako kipindi cha mahangaiko yako, waliothamini utu wako kipindi cha uchungu wako, waliothamini utu wako kipindi unatoa machozi, waliothamini utu wako kipindi kila mtu amekukataa. Una madeni mpaka madeni na yenyewe anasema tunakudai. Inakuwaje unajua? Umekopa benki hii, muda wa kufika kulipa umefika, sasa hauna, unaenda kukopa. Kwa hiyo unakopa deni ili ulipe deni, alafu na deni linakudai deni. There is a season Ukoo wa Yeremia uondoke, na kuna kina season kina Ebed-Meleki waingie. Leo nipo nikwambie kuna kina Ebed-Meleki ambao Mungu kwenye season hii ya mwezi wa 10, wa 11, 12 amewaandaa kuja kwenye maisha yako. Kina Ebed-Meleki ndio ninaowaita ujioni ya leo, mchana wa leo, waweze kuja kwenye maisha yako. Sio kila mtu amekusudiwa kota hii kumaliza na wewe. Kuna sehemu Mungu anatupeleka, lakini kuna sehemu Mungu ametupitisha. Kuna sehemu Mungu amekuachia uingie, kwa sababu kuna aina ya watu hautakiwi kuambatana nao. Kuna aina ya watu wanatakiwa kuingia tena. Kuna watu hawatakuja kwenye maisha yako mpaka umeingia kwenye shimo ambalo linasema ni mateso, shimo la shida, shimo la magonjwa, shimo la aibu, shimo la kila hali ya kutukanwa. Kuna watu Mungu hawezi kuwaleta mpaka wamekuona umeingia. Kuna mtu anaitwa Simon Mkirene. Hakutokea popote mpaka Yesu, msalaba ulipokuwa mzito kwa Yesu anadondoka, ndipo Simon Mkirene alikuja. Haumuoni Simon Mkirene akienda popote. Yesu anasema, Petro, ulisema popote nilipo utakuwa na mimi. Ulisema nikifa utakuwa na mimi. Petro uliyekaa nikasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Anamwambia kina Mathayo wako wapi? Kina Bartimayo wako wapi? Mbona siwaoni wanafunzi wangu wote? Kina Yohana wako wapi? Ninazidiwa. Wanamuona Yesu na msalaba unazidiwa, lakini hakuna mtu aliyemfuata. Ni kwa sababu season yao ilifika mwisho. Season yao ilifika mwisho. Kuna watu Mungu anaenda kuwainua mchana wa leo kwa sababu season mpya kwako imeingia. Watu watakaoangalia msalaba wako, watu hawataangalia jinsi ulivyochakaa, hawataangalia jinsi ulivyochoka. Kipindi Yesu amechanwa chanwa kila sehemu, kipindi Yesu damu zinamtoka kila sehemu, ndipo kipindi Yesu anahitaji wanafunzi wake kuliko kipindi kingine chochote. Lakini kipindi hiko wanafunzi wake wako sehemu wametulia, wanamwangalia tu, wanamfuata kwa nyuma. Yesu anasema, niliwafundisha, mbona niliwawekea mikono, mbona niliwalisha, mbona niliwatunza, wako wapi hawa watu? Kipindi ambacho msalaba unamzidia, msalaba unamwangusha, anajaribu kwenda anaanguka, anajaribu kusimama anaanguka. Anasema wako wapi wale niliokuwa nao? Wanasema wako wapi wale 5,000 niliwalisha mikate? Walisema hawataki kurudi kwao, wanataka kula mikate. Walisema hawataki kurudi kwao mpaka washibe. Mimi Yesu niliwalisha kwa samaki, niliwalisha kwa mikate, na bado walikusanya wakarudi navyo nyumbani. Lakini sasa hivi wako wapi? Wako wapi wale? Wako wapi niliwaonyesha maji? Wako wapi niliwapa hifadhi? Wako wapi wale watu? Sikiza nikwambie, hakuna aliyetokea ila mtu anaitwa Simeoni Mkirene. Alikuwepo tu kijamaa kipo kipo. Alipoambiwa beba msalaba hakukataa. Alisema Yesu nipe msalaba wako. Akaweka msalaba. Alafu Yesu akaweza kutembea. Yesu akawa anamwangalia Mkirene. Anasema you Simeon. You Simeon, you have never akushow up popote. Alishow up kipindi ambacho Yesu anahitaji msaada kuliko kipindi chochote. Mchana wa leo ninamuomba Mungu, Mungu akakuinulia mtu ambaye atauona msalaba wako sasa hivi, ataona mateso yako sasa hivi. Mtu atakayeona unaingia kwenye shimo, lakini atakuwepo juu ya shimo. Mtu ambaye atakuita kwa jina lako kipindi ambacho hakuna mtu wa kukuita. Jioni ya leo, mchana wa leo, ninamwomba Mungu akakuinulie huyo mtu. Ninamwomba Mungu akakuinulie huyo mtu. Mtu atakayechukua msalaba wako, mtu atakayechukua mateso yako, mtu atakayeingia na wewe kwenye shimo, mtu ambaye atakuvumilia, mtu ambaye atakwenda na wewe. Ukianguka atasema Baba usianguke, nipo kukuinua. Utakaposhindwa atasema nipo kukusaidia. Baba wainulie. Waondoe watu ndani yako leo wasaidia, waondoe. Ulifanya kwa sehemu, waondoe. There is a new season and new people are coming. New people are coming. New people are coming. Ni kama waonekani, lakini kwenye ulimwengu wa roho wanakuja. Kuna sehemu Mungu anakusubiria ufike. Kuna sehemu Mungu anakusubiria ufike. Kuna kilio bado Mungu hajakisikia. Mungu anakusubiria. Mungu anakusubiria. Kuna kina Simeoni wako wanakusubiria. Kuna kina Ebed-Meleki hawawezi kuja mpaka umeingizwa shimoni. Kuna muda Nadhani kwamba fulani watatupigiaga simu, alafu nashangaa hawapigi simu. Kuna muda unasema labda atakuja. Nataka nikwambie hawatakuja. Labda wataiona shida yangu, watasema hata kiasi hiki kidogo kiweze kunisaidia. Hawatakuja. Na ukianza kuona hivyo, nataka nikwambie hivi, ni Mungu amekusudia kuwaondoa watu kwenye hiyo season, na kuna watu Mungu atawaleta kwenye season mpya ambayo unaiendea. Mungu atakupa watu wapya kwenye season mpya unayoiendelea. Futa watu uliowatabiria, futa watu uliowasaidia, futa ndugu ambao uliwapa mitaji, waondoe, kwa sababu tunaenda kwenye new season. New season. Acha sasa hivi ukae kwenye hilo shimo. Muda wa kukaa shimoni sio muda wa kuiangalia matope, ni muda wa kumwangalia Mungu, niinulie mto. Wakati Yeremia mule yuko shimoni, anasema Mungu, neno lako lilisema hautaniacha, hautaniacha nife, nitakuwa nabii wa mataifa, lakini niko ndani ya shimo. Baba niinulie mtu, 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 Baba niinulie mtu. Sijui atatokea wapi, lakini nachokijua hili shimo halitanimeza, hili shimo halitanimeza. Akatokea huyo mtu, akatokea huyo mtu atakayekuja kwenye majira haya ambapo watoto wangu hawana ada, ambapo nyumba imeisha pango, ambapo nimefukuzwa kazi, ambapo sina uzao. Mungu niinulie mtu. Hatutawaangalia waliopita kwenye mikono yetu, hatutawaweka kumbukumbu waliopita kwenye maisha yetu. Maombi yetu yatakuwa hivi: Baba, niinulie mtu katikati ya hili shimo la uharibifu, katikati ya hili shimo la mauti. Baba, ulisema utakuwa na mimi, hautaniacha. Baba, niinulie mtu. Baba, niinulie mtu. Baba, niinulie mtu. Baba, niinulie mtu katikati ya haya mateso. Baba, niinulie mtu. Hayo ndio yawe maombi yako. Achana na maombi ya kulalamika. Ukikaa kwenye chumba chako, mwambie Baba, niinulie kina Simeon. Baba, niinulie kina Ebed-Meleki. Sijui watatokea wapi, sina undugu nao, lakini nachokijua watasimama na mimi. Kaa chini mama mchungaji. Biblia inasema hivi, Ebed-Meleki akaenda kwa Sedekia mfalme, akamwambia Sedekia, wale watu wametenda uovu juu ya nabii wa Mungu. Akiendelea kukaa mule ndani, Yeremia atakufa, kwa sababu katika mji mzima hakuna chakula na mule ndani hakuna maji. Ameshakaa siku za kutosha. Huyu mtu akiendelea kukaa, huyu mtu atakufa. Imagine, sio ndugu yake wala hana connection na Yeremia ya, lakini alisimama mbele ya mfalme kumsemesha Yeremia. Ni Mungu akuinulie watu ambao hata kama huwezi kuomba wataenda mbele kukuombea wewe. Hawatajiombea wao. Watasema, Baba, hebu mkumbuke Beatrice katika hii shida. Baba, mkumbuke Isaac katika hii shida. Usiangalie. Sikiza, Ebed-Meleki hakwenda kuomba cheo kwa mfalme. Alikwenda kumwombea mtu ambaye hana undugu naye. Alipeleka maombi ya mtu ambaye hasio rafiki yake, lakini tu Mungu alimgusa, akaanza kuomba kwa ajili ya Yeremia. Yeremia yuko ndani anakufa, kuna mtu anamuombea. Nataka nikuambie, Mungu akakuinulie watu watakaokuwa wanafunga na kuomba kwa ajili yako. Mungu akakuinulie watu ambao watakaa kwa ajili yako. Mungu akakuinulie watu ambao watalitaja jina lako usiku. Mungu akakuinulie watu ambao unapopitia kwenye shida wao wanaomba kwa ajili yako. Niwekewe mic vizuri. Mungu akuinulie watu hata kama hawatalitaja jina lako. Ogopa watu wanaosema ese ninakuombea, hawakuombei. Ila watu ambao waseme hawakuombei ndio wanaokuombea. Yeremia, Ebed-Meleki akwenda shimoni akamwambia Yeremia, sikia, ninaenda kukuombea. Alienda kumuombea huku Yeremia bado anazama, lakini kuna mtu anamuombea kila siku. Tope linamvuta chini Yeremia kila siku. Hilo tatizo ndio linazidi kukudidimiza.
Nataka nikwambie leo, kama umesimamisha maombi haya, Mungu akakuinulie mtu mmoja, sio watu 100, mtu mmoja, mtu mmoja atakayekuwa na kuombea usiku na mchana, mtu mmoja atakayekuwa analitaja jina lako, mtu mmoja ambaye haonekani kwenye saiko yako, lakini kwenye chumba chake cha siri analitaja jina lako usiku na mchana. Anaona ni bora ufanikiwe yeye wewe kuliko kufanikiwa yeye. Ni bora wewe usogee kuliko kusogea yeye. Mtu atakayekupa nafasi wewe kuliko kuwapa watoto wake nafasi. Mungu huyo mtu akakuinulia. Alipokuwa anaomba, mfalme akamwambia Ebed-Meleki, nenda kamtoe Yeremia. Sikiliza. Akamwambia, lakini sikiliza, ninalijua lile shimo, ukienda peke yako hawezi kutoka. Akamwambia hivi, nina watu wengine 30 wataenda pamoja na wewe kumtoa Yeremia. Sikiliza nikwambie, Mungu atamleta mmoja. Huyo mmoja atatumika njia ya watu wengi kuanza kukusaidia. Watu wengi kuanza kukusaidia. Mlango wa mtu mmoja atakayeletwa, nyuma yake kuna watu 30 ambao wana amri ya mfalme. Wakati Yeremia yuko shimoni, ghafla akaona amezungukwa na watu 30. Anajiuliza watu 30 wametoka wapi? Ni kwa sababu Mungu alisema nitakuwa pamoja na wewe. Nitakuwa pamoja na wewe. Biblia inasema Isaya akaandika, mashariki itatoa, magharibi itatoa, kusini itatoa, kaskazini itatoa, merikebu zitaambatana kuleta dhahabu, kuleta fedha kwa ajili yako. Watu 30 hawaji kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya amri ya mfalme. Amri ya mfalme. Wakati anaenda Ebed-Meleki kwa mfalme Sedekia, alikuwa mmoja, lakini mfalme anapotoa majibu hatoi kwa mmoja, anasema ninakupa wengine 30 wakamtoe Yeremia. Ninalijua hili shimo, peke yako kutoka hutaweza, lazima uwe na nguvu ya watu 30. Unaweza ukawa na amri lakini unahitaji watu. Unaweza ukawa na upako lakini unahitaji watu. Unaweza ukawa na akili lakini unahitaji watu. Unaweza ukawa na fedha lakini unahitaji watu. Unaweza ukawa na kila kitu lakini unahitaji watu. Asubuhi ya leo, Baba, wainulie watu wa kila design. Wainulie watu wa kila design. Watu watakaothamini kitu ambacho kiko ndani yao. Watu watakaothamini kitu ambacho Mungu umekiweka ndani yao. Wainulie watu ambao watatoka kwa mataifa kwa ajili yao. Wainulie watu watakaothamini kitu ambacho Mungu umekiweka ndani yao. Wainulie watu watakalolitamka jina lao mbele za wakuu, kina Ebed-Meleki na wenzake. Biblia inaniambia hivi, wakati Ebed-Meleki amepewa amri, amepewa ruhusa. Sikiza, wakati anapewa ruhusa bado Yeremia anazidi kuzama. Anazidi kuzama. Yeremia ana upako, lakini tope halina upako. Tope linazidi kuzamisha mtu. Anamhitaji mtu amtoe kwenye shimo. Usipokuwa na watu, nataka nikwambie, inawezekana ukawa na akili alafu watu wataishia kusema alikuwa na akili. Inawezekana ukawa na upako. Nataka nikwambie kuna watu wana upako. Usipokuwa na watu wataishia alikuwa na upako, lakini upako wake haukuwahi kusaidia. Hii dunia kila mtu anamhitaji mtu. Kila mtu anamhitaji mtu. Ili uweze kusogea sehemu fulani, unamhitaji mtu fulani ambaye ana ufunguo wa kukupeleka sehemu fulani. Sijui kama naeleweka. Ingawa Yeremia amemwona Mungu, Yeremia ametabiri yote, anamhitaji Mkushi, mtu wa Afrika anaitwa Ebed-Meleki kwenda kumtoa. Ebed-Meleki alipoenda, ingawa na neno la Mungu, Yeremia atakufa na neno la Mungu. Wengi tunakufa, tunazeeka, havitokei, ni kwa sababu tumeshindwa kuconnect na watu. Kuna watu Mungu anawaleta kwenye cycle yetu, lakini kwa sababu ya ego yetu wale watu wanaondoka. Kwa sababu ya kiburi chetu wale watu wanaondoka, na tunazidi kudidimia. Shimo ambalo tupo tunazidi kudidimia siku hadi siku, hatuwezi kufika juu. Ni kwa sababu tulidhani kwamba kwa sababu tuna elimu tunajua kila kitu, kwa sababu ninahubiri vizuri Pastor Godfrey, basi kila kitu ninajua mimi. Kila mtu Anamhitaji mtu ili kuweza kufika sehemu. Mungu akakuinulie mtu atakayekuona kwenye shimo, akajue kwamba wewe ni nabii, akajue kweli una elimu, lakini aweze kukuvuta uweze kutoka kwenye hilo shimo. Mungu akakuinulia mtu anayeona potential ndani yako, alafu akakupeleke juu. Mungu akakuinulie mtu atakayethamini kitu ambacho Mungu amekupa, akakuvute utoke juu. Mungu akakuinulie mtu asubuhi ya leo atakayeona thamani ndani yako na kusema kwa sababu ya hiki kitu lazima usogee ufike sehemu. Sataradaya. Hey, Yesu asante kwa wokovu. Biblia inaniambia hivi, nashangazwa. Biblia inaniambia hivi, inaniambia hivi, Biblia inaniambia hivi, ukisoma mlango
Yesu.
hapo hapo kidogo tu, msimbe, lakini mkae tayari. Biblia inasema hivi, Ebedi-Meleki alipopewa amri hakwenda moja kwa moja kumtoa Yeremia. Ukumbuka Yeremia amewekwa kwenye nini? Shimo la mfalme lina matope. Lile shimo lina taratibu zake. Bibi yangu ananiambia hivi, Ebedi-Meleki alipopewa ile amri, Ebedi-Meleki kuna kitu akakifanya. Ebedi-Meleki hakwenda shimoni. Ebedi-Meleki alikwenda kwenye hazina ya mfalme. Sio hazina tu, hazina yenye nguo zilizochakaa za mfalme. Akachukua baadhi ya nguo, akachukua na matambara matambara kwenye hazina ya mfalme. Nikajiuliza kwa nini alienda? Ni kwa sababu lile shimo ni shimo la mfalme. Lile shimo linatambua aina ya mamlaka ambayo mtu akitaka kutolewa kule lazima shimo litambue mamlaka. Kuna mamlaka ambayo Yeremia nayo, lakini Yeremia mamlaka aliyokuwa nayo hatoki kwenye lile shimo. Kuna aina ya mavazi ambayo ni lazima uvae ili shimo likuachie. Ni lazima uvae ili matope yakuachie. Ni lazima kamba ifungwe. Aina ya nguo za kifalme. Usipokuwa na vazi hilo hautoki. Umwone Ebedi-Meleki na watu 30 wakivuta kamba kwa sababu matope hayatambuki na Ebedi-Meleki. Ebedi-Meleki alikuwa anajua principles za kiroho. Ili atoke kuna mfanano anatakiwa kutoka nao. Ingawa yuko kwenye matope, lakini inatakiwa matope yaanze kumheshimu kwanza akiwa kule chini. Atakapovaa ili vazi, ingawa yuko chini, kuna muonekano utakuwepo, kuna vitu vitakaachia. Ngoja niwaambie, kuna watu wanataka aache kunywa pombe. Yaani anataka hivi, anataka nitaacha kunywa pombe nikiokoka ndio nitaacha kunywa pombe. Sikiza, katika kunywa kwako pombe, kuvuta kwako sigara, mkiri Yesu leo. Kuna utambulisho unabadilishwa. Utapobadilishwa automatically kiu itakata. Utakapokuwa unakunywa kiu inaacha. Utakapokuwa unavuta kiu inaacha. Lakini ukisema niache ndio nije kuokoka, kuna siku hautaka kuacha. Katikati ya hilo shimo badilishwa vazi. Katikati ya hilo shimo badilishwa vazi. Katikati ya hiyo tabia vaa vazi la kifalme. Katikati ya kunywa mkiri Kristo. Katikati ya ukahaba mkiri Kristo, kwa sababu ile nguvu itaanza kutoa matope ambayo yamekuganda. Matope ambayo yamekuganda. Biblia inasema Ebedi-Meleki akaenda akachukua nguo za zamani, lakini ni nguo za mfalme. Matambara ya zamani, lakini ni matambara ya mfalme. Akaenda kwenye hazina ya mfalme akachukua baadhi ya nguo. Alafu Biblia inasema akafunga kama matambara matambara. Alafu akaenda kwenye shimo akamwita Yeremia. Yeremia akasema niko hapa nazama. Wewe ni nani? Akasema unijui, lakini mimi ninaitwa Ebedi-Meleki. Hey, nimetumwa nikutoe kwenye hilo shimo. Wewe ni nani? Mimi ni Ebedi-Meleki. Wapi tulionana? Hatujawahi kuonana. Ulijuaje? Anasema kuna kipindi nilikusikia. Ulikuwa unahubiri Radio Uzima, nilikusikia. Nilikusikia ukiwa YouTube, nilikusikia ukiwa TikTok, nilikusikia ukiwa Instagram, nilizisikia habari zako, na leo nimekuja kwenye hili shimo. Baba amenituma kwa ajili yako. Kwenye hilo shimo nina nguo za kifalme. Nina nguo za kifalme unatakiwa kuvaa. Biblia inasema akamtupia Yeremia. Akamwambia Yeremia, mwili wako umeishia wapi? Akasema matope yako mpaka kwenye makwapa. Akasema chukua hizi nguo jiviringishe kwenye makwapa.
Kwa sababu haziwezi kufika chini. Sina kitambaa. Naomba kile kitambaa cha blue. Hiki kinafaa. Akamwambia Yeremia, uko wapi? Akamwambia unavyoiona mikono yangu ndivyo nilipo. Akamwambia zizungushe hizo nguo. Akazungusha. Kinachotakiwa attachment ya nguo ya mfalme kwenye mwili wa Yeremia. Kinachotakiwa ni neno la kifalme liingie ndani ya moyo wako. Wejiviringishe hapo hapo ilipo. Hatutaki kujua, tunachotaka hapo hapo ilipo. Mbona na mama mfalme? Nitashindwa kuhubiri. Huyo Ebedi-Meleki wangu. Asante mama. Akamwambia iko hapa. Akamwambia imefika hapa. Akamwambia jizungushe hizo nguo. Sikiza, Ebedi-Meleki alikuwa anajua shimo litamwachia Yeremia likiona nguo ya kifalme, amri. Manake alikuwa shimo la kawaida. Yeyote alikuwa anaingia kwenye ile shimo alikuwa hatoki, kwa sababu lile shimo ni shimo la kifalme. Lile shimo lilikuwa linatambua mamlaka ya kifalme. Na ndio maana Ebedi-Meleki hakutuma kamba, alimpa nguo ajifungie, kwa sababu vazi kwenye ulimwengu wa roho ni utambulisho. Alipovaa nguo za kifalme, shimo likajua huyu ni mfalme, matope yakaanza kumwachia. Matope yakaanza kumwachia. Ninaliachilia ili vazi kwenye ulimwengu wa roho. Popote kwenye shimo ambapo upo, ninaliachilia ili vazi. Kwenye shimo la aibu, ninaliachilia vazi la kifalme. Kwenye shimo la uchungu, ninaliachilia vazi la kifalme. Kwenye shimo la udhalilishwaji, ninaliachilia vazi la kifalme. Kwenye shimo la aina yoyote, ninaliachilia vazi la kifalme. Bibi yangu inaniambia alipowekwa, akamwambia wapi kuna nafasi? Akasema kwenye makwapa, akasema ziweke na kwenye makwapa. Alafu hii kamba ndio ipite chini ya hizo nguo. Ebedi-Meleki alitafuta sehemu ndogo tu ambapo kuna uwazi wa Yeremia. Kwa hiyo katika kosa alilofanya adui ni kukuacha Jumapili ya leo uweze kuja kwenye hii ibada, kwa sababu kuna shimo unatoka. Kuna shimo unalitoka. Kuna shimo unatoka. Wangekuzuia kidogo ungezama kwenye hilo tope, lakini wamekuachia umwanya kidogo. Unisikilize, maneno ninayohubiri ni uzima. Kuna sehemu yanakutoa, kuna sehemu unanyanyuka, kuna sehemu unatoka. Walipomweka wakamwambia Yeremia, uko vizuri? Akasema ndiyo. Watu 30, mmoja akakaa kulia, mmoja akakaa kushoto. Ni namba watu kama watano hivi. Kama watu watano. Wewe endelea kukaa. Sogea pale, watu watano. Nani ana nguvu kati yao eti? Nani ana nguvu kati yao? Kaa hapa. Kaa chini, kaa chini. Akikaa chini mtaona. Au simama, simama. Huyu ndio Yeremia. Alafu huyu ndio Ebedi-Meleki. Alafu Ebedi-Meleki, naomba mtu mwingine mmoja. Hata wewe njoo dadangu, njoo, njoo tu. Sababu hata wewe njoo, wote njoo. Hamjafika 30, kaeni hapa. Kaeni hapa. Njoo Ebedi-Meleki. Hebu jaribu kumvuta. Wewe una nguvu, usikubali kirahisi sasa. Jaribu kumvuta huyo. Huyo ana nguvu. Mfano wangu unafe. Kaka njoo. Huyu safi. Usiogope. Unaitwa nani? Rafael. Sasa wewe kaa huko. Ebedi-Meleki njoo. Huyu ndio Yeremia, yuko chini ya nini? Yuko chini ya nini? Hebu Ebedi-Meleki mvute. Yaani Nguvu, yani tumia nguvu, wote mtumie nguvu. Yes, hapo hapo. Angeenda Ebedimeleki peke yake, Ebedimeleki na yeye angevutwa chini. Lakini nyuma ya Ebedimeleki mkono mmoja aweza kishika, alafu naye shika, na wewe shika, na wewe shika, wote mvute. Aya, vuta, vuteni. Vuta. Wakati wanavuta, Yeremia akawa anatoka. Kwa sababu nguvu ilikuwa ni kubwa. Waliokuwa wanamvuta ni wengi. Waliokuwa wanamtoa mtu mmoja walikuwa watu wengi. Kwa hiyo spidi ya kumtoa Yeremia ilikuwa ni kubwa kwa sababu watu walikuwa ni wengi. Kwa sababu nguvu ilikuwa ni kubwa. Kama ambavyo Yeremia alitolewa, na mimi naiachia hiyo nguo ya wokovu. Ninaiachilia hiyo kamba ya wokovu kwenye kila shimo uliopo, hilo shimo likakutapike. Hilo shimo likakutapike. Shimo la magonjwa mchana wa leo likakutapike. Shimo la uchungu mchana wa leo likakutapike. Tunaunganisha hii kamba. Kuna watu tunawavuta. Kuna watu tunawavuta. Unapotoka wewe, kuna mwingine anavutika. Yanapotoka magonjwa, kuna maskini unavutika. Yanapotoka maskini, kuna kilio kinavutika. Kinakuachia, kinakuachia, kinakuachia. Tunavuta, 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 tunavuta.
Yesu, asante kwa rehema.
Likakuachie, likakuachie,
Nashangazwa
likakuachie.
na rehema zako.
Hilo shimo likakuachie,
Yesu,
likakuachie,
asante kwa rehema. Nashangazwa
likatapike, likatapike.
na rehema. Yesu, asante. Bwana, nashangazwa na rehema zako Bwana, na huruma zako Bwana. Yesu, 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 Yesu. Oh, nishangaza Bwana. Yesu, nishangaza Bwana. Yesu, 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 Yesu.
Kaa chini nimalizie. Yeremia alipotolewa, Biblia inasema Sedekia akatuma watu kumuita Yeremia. Ghafla alitakiwa kuuawa, akaitwa na mfalme. Siku zote unapotolewa kwenye shimo, kuna status yako inabadilishwa. Siku zote Mungu akikufungua ukatoka kwenye hilo shimo, kuna status inabadilika. Yule yule ambaye wasaidizi wa mfalme alisema uawe, ndio yule yule mfalme mwenyewe anasema niitieni Sedekia, niitieni Mary, niitieni Penzila, niitieni Joseph, niitieni David, niitieni, niitieni. Yule yule ambaye alitolewa kwenye shimo ndio yule yule thamani yake ilifika. Na alipofika kwa mfalme, mfalme anamwambia yes, Yeremia niambie, anasema kimbia. Neno lile lile, kwa sababu mji huu utachukuliwa na wewe utakwenda mateka. Mungu anapokupa nafasi, kuna neno Mungu anataka likathibitike kwa wakuu ambao wako mbele zako. Mungu ukiona amekusogeza, ujue kuna kusudi ambalo liko ndani yako. Yeremia kubadilisha, Yeremia alimwambia mfalme, Babeli wanakuja na watauchukua huu mji. Mungu anapoenda kuachilia hii favor leo ya kuketishwa kwenye nafasi, hakikisha ukiketishwa kusudi la Mungu likasimame. Kila mtu kuna sehemu yake, kila mtu ana ufalme wake. Ufalme wangu mimi sio ufalme wako wewe. Popote ambapo Mungu anaenda kukuketisha, hakikisha kusudi la Mungu linasimama. Sio makusudi yetu, ila kusudi la Mungu linasimama.
Kuna muda Mungu ukisoma kwenye Mathayo, Yesu anataka kuingia Yerusalemu, lakini hana kitu cha kumpeleka. Akatuma wanafunzi wake akasema, nendeni mpaka kijiji kinachokaribia, mtamuona mwanapunda amefungwa, mfungueni. Mfungueni. Punda asiyekuwa na thamani, punda aliyekuwa amefungwa. Alipokuwa na Yesu, alipoletwa kwa Yesu, alipoondolewa kwenye kifungo, kuna status ikabadilika. Status ya kwanza inasema punda akavishwa nguo. Punda akavishwa nguo. Muonekano wa punda ukabadilika. Punda aliyekuwa anaonekana amechoka, ghafla nguo ikawekwa juu yake. Haikuishia nguo kuwekwa juu yake, akapanda mfalme juu ya punda. Pale pale getini alipokuwa amefungwa, alipita pale pale, alitoka bila shangwe, akarudi na shangwe. Alitoka hana heshima, akarudi na heshima. Alitoka na machozi, akaingia na kicheko. Alitoka mdhaifu, akarudi mwenye afya. Waliomzunguka wote wakajua huyu ni punda tulikuwa tunampiga, huyu ni punda tulikuwa tunamtesa, huyu ni punda tulikuwa tumemfunga. Nini kimebadilika? Kuna nafasi amepewa ikabadilisha maisha yake. Kuna mtu amekaa juu yake. Kuna vazi jipya amepewa. Kuna mwonekano mpya amepewa. Yesu anapokutoa, Yesu anakutoa kwenye hiko kifungo, kuna status anaiweka juu yako. Kuna thamani anaiweka juu yako. Yule yule, hautabadilika shape, hautabadilika jina, hautabadilika sura, yule yule, lakini kuna nafasi Mungu anakutengenezea. Kuna nafasi yako Mungu anaibadilisha. Kuna status Mungu anaibadilisha. Katika mwezi wa 10 ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika kila shimo linalokushika, katika kila kifungo kinachokutesa, katika kila shida ambayo umepitia na kukuletea aibu, hiyo shida ikabadilike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo shida ikabadilike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kifungo chochote kikabadilike kukupa wewe nafasi. Kila aina ya mateso ninayaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila aina ya aibu ninaiseta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haitakuwa teso kwako tena, haitakuwa shida kwako tena. Ninakuvuta na kukuchomoa,